Hapa katika eneo hili la soko la Darajani. Soko hili lilifungwa kwa muda mfupi kupisha marekebisho na ukarabati ambao ulifanyika katika soko hili, na sasa leo tarehe 25 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2023 linafunguliwa rasmi kwa ajili ya kuendelea shughuli zake za kawaida za kila siku ambazo zilikuwa zikizoeleka. Na eneo hili lilizoeleka kuwepo kwa wafanyabiashara wa mitandao tofauti tofauti ya simu ikiwemo Tigo na Zantel. Na sasa Tigo Zantel wameona kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mwinyi katika kuweka usafi na mazingira yaliyokuwa rafiki katika soko hili. Wameamua kutoa miamvuli ya kisasa kwa watoa huduma wao wote ambao watakaa katika eneo hili la soko la Darajani, ambao watatoa huduma za Tigo pamoja na Zantel. Na muda sio mrefu kutokea sasa miamvuli hiyo itafungwa hapa hapa katika eneo hili la soko la Darajani. Mkuu, tunataka utuambie eneo hili lilivyokuwa hapo mwanzo na sasa hivi tunaona hapa Tigo Zantel wameshaimarisha kwa kuweka miamvuli ya kisasa ambayo itakuwa ikitoa huduma kwa mawakala wao wote ambao watakaa hapa.
Kwanza niwapongeze Tigo Zantel kwa sababu tuliwapigia simu tukawaambia malengo yetu ni yapi, hatutaki vitu vichafu, tunataka mji uonekane huko msafi. Tuleteeni miamvuli mipya, meza mpya, viti vipya, wahudumu wawe na taaluma mpya, usafi, uniform zao, fulana na kila kitu. Na wamefanya kwa kweli, yani wanaonekana kabisa mandhari walioiweka hapa inaendana kabisa na soko hili. Soko hili ukarabati wake sio wa kitoto, ni ukarabati ambao umezingatia standards za kimataifa za UNESCO. Kwa hiyo hata vitu ambavyo vitaonekana kwenye soko hili vinatakiwa pia viendane na standards za kimataifa. Kwa hiyo kuwa na wafanya biashara wadogo wadogo sio tatizo. Tatizo ni uchafu, tatizo ni mazingira mabovu, tatizo ni kuto kujipanga kwa utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza Tigo Zantel, kazi ni kubwa, kampuni kubwa, mwelekeo wake sasa ni mkubwa, tufanye kazi.
Tumetoka kuongea na Mheshimiwa DC wa wilaya hii ya mjini na ameelezea the way Tigo Zantel walivyoweka miamvuli hii ya kisasa. Sasa hivi tunaongea na wahudumu wanaofanya kazi katika eneo hili, tuone wamepokeaje miamvuli hii pamoja na huduma hizo walizopewa na Tigo Zantel.
Tunashukuru sana serikali ya mkoa wa mjini, serikali ya wilaya na serikali ya Dr. Hussein Mwinyi inafanya vizuri sana. Tunaona maendeleo haya, mtu mwenye macho anayaona haya wazi.
Mwanzoni ilizoeleka hapa kwa wafanyabiashara wengi na mazingira yalikuwa sio rafiki, uchafu ulikuwa mwingi. Sasa hivi tunaona kidogo kumekuwa na standard, usafi umekuwa mwingi, uniform nazo, miamvuli mipya. Labda hili unalizungumziaje?
Hili ni zuri sana kwa sababu tunashirikiana sana, tunashirikiana nao vizuri sana Mheshimiwa Msaraka, na anapenda usafi, yani paonekane mazingira mazuri. Na sisi kama Tigo Zantel tumeonyesha mfano, maana pana kampuni nyingine hapa. Umeona ni Tigo Zantel.
Najisikia furaha sana kwa sababu kwa kipindi kirefu tulikuwa tukifukuzwa, lakini leo hii mkuu wa wilaya ameweza kutupambania mpaka tupo mahali hapa. Tunajisikia furaha sana.
Awali hapa ilikuwa kuna wafanyabiashara wengi tofauti tofauti wakikaa na eneo ilikuwa sio rafiki, uchafu ulikuwa mwingi, lakini sasa hivi tunaona mko na uniform safi, miamvuli mipya. Labda unalizungumziaje?
Kwa hilo tunashukuru Mungu, mazingira yanapendeza, kila kitu kipo vizuri, kuanzia vitendea kazi vipya, uniform mpaka mazingira pia yanapendeza.
Tunapongeza Tigo Zantel, tunawashukuru kwa vifaa ambavyo wametuletea na tunawashukuru kwa pamoja ameungana, na tunawashukuru pia waendelee kutusapoti kama hivi. Likitokezea hili likitokezea na jengine watusapoti, na tunashukuru kwa vifaa alivyotuletea Tigo Zantel, familia imekuwa.
Kama ulivyomsikia mkuu wa wilaya mjini DC Msaraka naye ametoa pongezi zake kwa Tigo Zantel, lakini pia tuliongea na baadhi ya wahudumu wa hapa ambao wamepongeza Tigo Zantel kwa kupatiwa vitendea kazi vipya na vya kisasa. Mimi pia nikwambie Tigo Zantel, familia imekuwa wewe.